Afadhali tumefunga shule. Masomo yalikuwa yameanza kunilemea hakika. Kwanza somo la Kiswahili. Do, nimemtupa jongoo na mti wake. Sisomi tena hadi tufungue shule.
Sonaya, elimu ndio ufunguo wa maisha. Usiposoma, maisha yako yatakumbwa na kiza kinene. Tazama watu ambao hawakusoma katika kijiji hiki. Wamekuwa watumwa wa watu waliosoma. Hayo mawazo yako ni hasi.
Hizo ni akili za walimu shuleni. Mungu ndiye hutoa baraka kwa mtu. Mi naamini Mungu atanibariki sana katika maisha. Tampata mme tajiri, anifungulie biashara kubwa kule mjini. Kijijini nitakuwa napasikia tu.
Unajisikiliza kweli?
Nakualika kwenye harusi yangu. Tena ni wewe utakuwa mpambe wangu. Hehe, harusi tunayo hatuna. Tunayo.
Nisikilize Sonaya. Ninakupenda na ninakutakia mema tu. Katika dunia ya sasa, bila elimu ni kama kutembea gizani katika njia usiyoijua. Tazama viongozi wote Afrika, wamesoma, wanabiashara wakubwa, wamesoma, wanaume nao hawataki wanawake ambao hawajasoma. Hakuna mwanaume anayetaka kumuoa mwanamke mjinga. Acha utoto, zinduka, acha kulala, maisha sio ndoto.
Wewe ni mdogo ila una maneno makali kama mkuki.
Dawa chungu ndio inayokuponya.